Miguu yako hapo kuko baridi hadi la.
Kawaida wewe lazima kuniumiza miguu yangu.
Mimi sitaki.
Wapi?
Bibi, hapo zamani ulisema kwamba kulikuwa hamna usafiri wala mawasiliano. Changamoto zikitokea katika familia mnazikabilije?
Zamani tulikuwa tunatuma kabisa mtu au mtoto toka hapa nenda kwa mzee wa kijiji, kama sasa hivi wanaita wa serikali ya mitaa, kawaambie sasa hapa nyumbani kuna msiba, nenda kwa babu kamwambie kuna msiba huku, mama amefariki au babu nani, baba amefariki.
Mfano, mtu akiwa amefariki au mgonjwa, mnampelekaje hospitali?
Hapo ndo wanakutokea wanaume tena, wanachukua machela, wanachukua miti, wanaifunga, wanabeba machela, yule mtu anampeleka hospitalini. Kama maiti inaenda kuhifadhiwa, kama mgonjwa anaenda kumpata huduma, hata ikiwa na ugonjwa kiasi gani.
Sawa, bibi, nimekuelewa.
Bibi.
Oh, kaka, karibu. Shikamoo kaka.
Karibu.
Mambo.
Shikamoo kaka.
Mambo. Bibi shikamoo.
Na ndugu yangu.
Salama, umeshindaje?
Na heri sisi kwa kuko nyumbani wa kutoka.
Sasa bibi, unaendeleaje hali yako?
Mungu anasaidia huko kidogo kidogo.
Dawa unatumia?
Nimemaliza zamani sana.
Bibi, dawa zikiisha mimi itabidi nipatie taarifa mapema ili mimi nijue nafanyaje. Kwa sababu wewe ndio unatakiwa upate dawa kila wakati.
Bibi alisema hivi kwamba dawa zikiisha tusikupe taarifa.
Niambie kitu wadogo zangu. Dawa zikiisha itabidi nipatie taarifa. Kwa sababu sisi ndio tunapambana ili bibi awe salama. Sasa mkikaa kimya inakuwa haileti maana. Si mnanielewa bibi? Kesho mimi nitakuletea dawa.
Haya, ukiniletea nitashukuru.
Saizi nimepita tu nije nikujulie hali. Acha niende nyumbani. Tunaona kesho Mungu akipenda.
Haya, fika salama.
Sawa sawa.
Kaka, bye.
Hodi.
Karibu.
Asante.
Karibu.
Asante, habari?
Salama za kwako?
Salama. Vipi? Maji hapo?
Ndio yapo. Kuna 100 na 200.
Nipatie 200.
Haya, sawa.
Asante. Yote yangu haya?
Ndio.
Asante.
Haya, karibu.
Haya.
Haya.
Halo, mimi ninaitwa Zuhura, Samahani kwa usumbufu, lakini pia najua hunifahamu, ila mimi nakufahamu. Unaitwa Rick Sam. Hiyo simu ni ya kwako, nitakuwa nawasiliana na wewe. Sasa uwe na siku njema. Bye.
Dada, mambo
Poa mzima?
wa afya? Da, ise dada, nilikuwa natafuta fursa muda mrefu sana. Nikueleze haya ambayo natakiwa nikwambie sana, nataka kukwambia hivi sasa. Yaani kiukweli kwenye hichi kitaa nimezunguka, lakini umeugusa moyo wangu.
Kweli?
Amini, sijawahi kumpenda mwanamke kwa haraka kama nilivyokupenda wewe.
Nipe muda ili nikufikirie.
Jinsi unavyotembea wengi wanakutizama, jinsi unavyozungusha unanifanya nikutamani. Nipe nyama ya mnofu, usisahau na supu. Awendo wangu, awendo wangu, mudomoni nikubusu, mechi mimi nacheza peku. Awendo wangu, awendo wangu. Oh, baby go down, show how you dance. Baby slow down, give me your hand. Baby go down, baby go down. Unanitisha baby, ah, nyonga, shuka, punguza. Unanitisha, unanitisha, unanitisha baby, ah, nyonga, shuka, punguza.
Jana si nilimtokea yule demu.
Kawaje?
Ah, demu bwana nimemtokea, yaani nimeongea naye. Dakika ya mwisho yule demu ananiambiaje, oh, ngoja niende nyumbani nitakufikiria, lakini tarajia majibu mazuri.
Ah. Kwa hiyo mwambie utarajia majibu mazuri. Kaisha huyo. Huyo kashajaa.
Eh?
Yaani wewe anakutana na watu kama kina sisi. Yaani hapo kilichobaki unatoa chama unatia Pacome. Akiweka hivi maele juu pa pa tunatetema.
Sasa habari za mipira zimekutokea wapi?
Ah, sasa mimi sina kuelekeza mazingira.
Mimi ndio maana yaani mimi najua kabisa utatembelea kiki yangu.
Sio kutembelea kiki, wewe changamki kaka.
Wewe najua kabisa utatembelea kiki yangu.
Changamka, mtoto kajaa huyo. Sasa mimi natumia kiki vipi? Eti ndugu yangu nasema mtoto kashajaa wewe hapo, umesikia?
Wewe utaenda kumtongoza. Wewe unamjua vizuri.
Subiri basi. Subiri basi nikwambie. Yule mtoto kashajaa, sawa? Wewe cha kufanya hapo. Achana naye. Yaani cha kufanya wewe hapo. Wewe hapo vuta, peleka geto hapo. Unawasha. Sasa chelewa chelewa utakuta tayari mtoto kashaliwa yule.
Liki, napenda nikuone ukiwa na furaha kama marafiki zako walivyo na furaha. Unapokuwa na mawazo unanifanya na mimi niwe mnyonge.
Jamani, mkoba wangu si ndio huu hapa? Wewe kaka, tengeneza vizuri mkoba wangu umepata wapi? Tengeneza vizuri mkoba wangu umepata wapi?
Hebu nisikilize.
Jamani, mwizi wangu ndio huyu hapa.
Vijana vipi tena? Mbona alichoiba?
Huyu mwizi kaiba pochi.
Ilo pochi liko wapi? Sasa sheria za mwizi anaruhusiwa kati kidole cha mkono, sio kumpiga kama hivi.
Huyu inabidi apigwe, huyu mwizi.
Hapana, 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 hapana. Lazima tutumie sheria za dini. Akatwe mkono. Na atakao kumkata mkono ni yule mtu hajawahi